Michezo miwili ya klabu bingwa barani Afrika imetamatika. Simba Sports Club ametoa sare akiwa nyumbani huko Young Africans akiambulia kichapo cha mabao 3-0 akiwa ugenini kule Algeria, ambapo CR Belouizdad alimtandika bao 3-0 hapo jana nchini Algeria. Huku kwa Simba Sports Club ambao waliwakaribisha wababe wa Ivory Coast, yani ASEC Mimosas, nao wameambulia sare ya 1-1. Yani ni kwamba mpaka sasa hakuna timu kutoka Tanzania iliyopata alama tatu katika mchezo wowote wa makundi wa klabu bingwa Afrika. Sio Simba wala si Yanga ambao wote kwa pamoja waliingia kwa kishindo kwenye mashindano hayo, lakini still wamekosa kuchukua alama tatu katika michezo yao ya kwanza ya ligi ya klabu bingwa barani Afrika. Mchezo unaofuata wa Simba Sports Club pamoja na Yanga, Young Africans atamkaribisha Al Ahly hapo dimbani Benjamin William Mkapa, ambapo utakuwa ni mchezo ambao utaibua hisia za watu wengi, kwani imekuwa ni kama ibani fulani hivi ambapo Young Africans inapocheza na Al Ahly basi mashabiki wengi wataujaza uwanja pamoja na kushinikiza ili Young Africans waweze kushinda. Lakini still Simba Sports Club imepoteza alama nyumbani. Unaambiwa kwenye michuano hii ya CAF Champions League, unapopata nafasi ya kushinda nyumbani basi inakupa nafasi kubwa, kwani ukienda kwa mtu ni si rahisi kushinda wala kutoa sare, because you know that ukiwa nyumbani lazima utambe na ujivunie. Simba ambaye ametoka kujeruhiwa na Young Africans anakuja kusuluhu na Namungo, kisha anaenda kusale tena na ASEC Mimosas. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Hii ni Limei Online TV, usahau kusubscribe na kuturn on alama ya notification ili wa kwanza kupata taarifa zetu kupitia Limei Online TV.